Tumeendelea kuwa masikini, tunaambiwa sisi masikini, na hao watu wanatudharau kweli, lakini tumeshindwa kusimama hadharani na kusema we are not poor. Na ndiyo maana inauma, na ndiyo maana ninawapongeza sana hawa wazalendo wa kweli wa Tanzania. Kusoma si sababu. Unaweza ukawa profesa, unaweza ukawa nini, lakini usiwe mzalendo. Kinachohitajika ni moyo wako na hofu ya Mungu. Ni hii ndio wameifanya hawa watu. Nilikuwa najaribu kunongana na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais. Sasa nakwenda kusema nini? Niseme nini mimi kwenye ripoti kama hii? Kwenye ripoti ya kwanza ile, Dr. Kafumu amehangaika we kumtafuta Profesa Mruma kusudi afanye changes. Mpaka akaenda kwenye kituo pale cha Dodoma walipokuwa wakifanyia zingine analysis. Ni ujinga mtupu. Kuna dokta mwingine Muhimbili wala hahusiki na haya mambo, naye ameenda mpaka kule, mpaka kamera zikawa zinamulika, mpaka tukamshika. Ikabidi tu tumbembeleza arudi akatibu watu, naye ametumwa watu kwenda kufanya forgeries. Hati kwa sababu ni Mpare na Profesa Mruma alikuwa Mpare, basi anataka kutumia hiyo. Masilahi ya taifa hayana kabila, hayana dini, hayana vyama, ni kwa ajili ya Watanzania wote tunayoyahitaji. Ndugu zangu, katika hizi yako mengi yamefanyika, sitaki niyafumue yote. Itoshe tu kusema hizi timu zimefanya kazi nzuri.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni hapo jana wakati akikabidhiwa ripoti ya pili ya kuweza kukusanya taarifa za usahihi ama ripoti ya kutuwezesha kujua kwamba mchanga wa madini upo na ulikuwa unasafirishwa kwa kiasi gani, ni hapo jana. Lakini leo tunatizama ukusanyaji wa mapato kiusahihi unavyoongeza kasi ya kupunguza umaskini. Hii yote ni kama changamoto kwetu kwa ripoti iliyotolewa jana kama Watanzania, na ukimsikiliza sana anaguswa sana na uzalendo ambao Watanzania tunapaswa kuwa nao katika ukusanyaji wa mapato ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Tunaitwa masikini sana, kumbe sisi ni matajiri. Naitwa Belinda Semtani, kukaribishe sana katika mjadala huu, na nambari yetu ya simu itakuwa katika runinga na wewe uweze kuchangia jana ulichokisikia Mheshimiwa Rais akizungumza na viongozi wa kiserikali wakizungumza. Kama mwananchi umeona wapi tunapaswa kuweka sawa tuweze kukusanya kodi, kuweka misingi yetu ya kimaendeleo kama nchi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatueleza hapo, na pia pitia ukurasa wetu wa Facebook pia eatv.tv uweze kuchangia na sisi. Mgeni wangu leo ni Bravious Kahyoza, yeye ni mchumi. Tutajadili hiki kwa kina na kwa jinsi gani tutaweza kupunguza huo umasikini. Karibu sana.
Asante sana Belinda.
Tumemsikia Mheshimiwa Rais, tuanzie pale jana akizungumza, ikionyesha kwamba tunaitwa masikini sana. Kwake imeonekana imemgusa, lakini kila Mtanzania aliyemtizama aliumia. Kwako kama mchumi, tunaweza tukamalizaje, tukakusanyaje mapato kwa kumsikiliza Mheshimiwa Rais kwamba tunapoteza katika sekta madini na tuweze kujipatia maendeleo?
Asante sana Belinda kunikaribisha. Bila shaka kama hotuba yenyewe inavyojieleza na kama kamati ilivyotoa tafsiri zake, utaona kwamba tuko katika hali mbaya sana, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya mabadiliko ya kiuchumi yaliyotokea katika uchumi mpana kuanzia miaka 2000, na pale hapo tulipoanzia kushadidia sana hizi sera za kiliberali. Na ni kweli kwamba wakati fulani zina manufaa yake, lakini wakati fulani zina changamoto zake kubwa sana. Kwa utasikia rais anavyozungumza la kulipa kodi limekuwa ni jambo muhimu sana, na kwa kweli halianzii hapa. Utakapofuatilia vizuri utakuta kwamba linaanzia mataifa hata yale ambako watu hawa wanatoka. Belinda, nataka nikwambie kwamba jarida The Economist mwaka 2001 lilitoa chapisho lake kutoka nchini Uingereza likaeleza kwamba kampuni iliyokuwa inaitwa Barrick wakati ule kutoka mwaka 99 mpaka mwaka 2012 ilikuwa imelipa kodi kidogo Kuliko wafanyakazi ilikuwa imewaajiri kupitia pay as you earn. Utaona kwamba hili ni tatizo kubwa sana. Utaona kwamba kuna msigano. Lakini angalia mwaka 2007 wakati waziri mkuu wa Canada wakati ule Stephen Harper alivyokuja hapa Tanzania, wabunge katika bunge la kwao walianza kuhoji kwa nini waziri mkuu anakuja kutembelea kampuni ya Barrick ambayo inatuhumiwa kwa inafuja mali za Afrika, na kwa kweli likawa sokomoko kubwa, na siku chache kabla ya hapo alikuwa amefukuzwa kule nchini Chile. Na utaona kwamba hili ni tatizo kubwa sana la kizalendo. Lakini nafikiri kama rais anavyosema, tunaanza, hatuwezi kusema kwamba hizi ni hatua ambazo zitatatua tatizo hili kwa ujumla wake, lakini utaona linatoa ishara kwamba hapa tulipo tunapaswa kuchukua hatua madhubuti kama ambavyo zimeanza. Usisahau kwa kuhusisha na mapato yenyewe, tunao mpango wa miaka 5 hapa Tanzania mwaka 2016 17 2021 ambao unataka kufika mwaka 2020 tu tumefika kuhusiana na Vision 25 tumefika nchi ya kipato cha kati. Lakini ukiangalia mpango wenyewe unataka kufikia mwaka 2020 tu tunaweza kukusanya mapato kwa uwiano wa pato ghafi la nchi, yani tax GDP ratio umefika asilimia 17. Leo tunapozungumza ni asilimia 13. Lakini tunazo rasilimali nyingi sana hapa ambazo zinaweza kuchangia katika sehemu kubwa, na sehemu kubwa sana ni ya madini. Ukiangalia kwa mfano ripoti za BOT, kota ya pili ya mwaka 2016 inaonyesha kwamba sekta ya madini ilikuwa kwa asilimia 20, lakini mapato yake yalikuwa ni madogo sana kuliko kilimo ambacho kilikuwa tu kwa asilimia 3. Kwa utaona kwamba hili ni jambo ambalo kwa kweli linataka mjadala mpana, lakini kuchukua hatua kama hizi ambazo tumeanza kuzichukua.
Lakini mtazamaji, pia nirudie tena katika sheria ya madini ya mwaka 2010, sheria namba 14 ya mwaka 2010, katika sehemu ile ya 2.2 ikiainisha aina za leseni na haki za uchimbaji wa madini, kifungu cha 7.1 kinasema kwamba kifungu A chini ya daraja A sehemu ya kwanza, leseni ya utafutaji madini, leseni ya utafutaji, aina za utafutaji wa leseni zinazotolewa ili uweze mtu kutafuta madini kwa hapa Tanzania. Kuna chini ya daraja A kuna sehemu ya 4 ya kwanza, leseni ya utafutaji madini, leseni ya utafutaji madini ya vito, kuna leseni ya umiliki, na kuna chini ya daraja B sehemu ya 4.1 inasema leseni maalum ya uchimbaji madini, namba 2 leseni ya uchimbaji madini. Lakini namba C, daraja C sehemu ya 4.1 sehemu ya awali ya uchimbaji madini, chini ya daraja D sehemu ya 4 namba 1 sehemu ya kuchenjua na leseni ya kuyeyusha, leseni ya kusafisha. Hizo zote ni katika ni aina gani za leseni unaweza kuziangalia. Lakini kwetu sisi katika hii sehemu ya kuchenjusha ndicho sasa hivi tunapo rais anang'ang'ana kwamba na kwa faida ya Watanzania masuala ya kuchenjushwa kwanza, mchanga uende kwake, nini kiende kwake, visopishwe kwanza, mazungumzo yaende. Unafikiri hapa Watanzania tutapoteza ama tutapata kiuchumi zaidi?
Nafikiri tutapata. Hili lilikuwa ni pendekezo la 4 kati ya mapendekezo 21 ambayo yalitolewa na kamati ya Profesa Osoro, na inaonyesha kwamba serikali ifanye utaratibu mpya kuhakikisha kwamba madini haya yatachenjuliwa hapa. Na hili lina ukweli mkubwa sana juu ya upotezaji wa mapato yenyewe. Ni kweli kwamba watu wanahoji kwamba kama tunazuia kuchenjua, je, taratibu zingine zimerekebishwa, mambo mengine yamefanywa. Lakini ni vizuri tukajaribu kuangalia historia. Utaona wakati vuguvugu limeanza watu walikuwa wanatoa mifano ya Bolivia. Nchini Bolivia baada ya mageuzi makubwa ya Morales, bado sekta ya chumvi ambayo ni wazalishaji wakubwa sana wa chumvi, kwa sababu tu walikubali watu wengine ndio wafanye process ya kupata ile chumvi ya mwisho, sehemu kubwa ya uchimbaji wa chumvi hiyo nchini Bolivia inapelekwa nje ya nchi, na wanaofaidika ni watu ambao wanatokea nje. Kwa uchenjuaji nafikiri hapa hapa ndani, Belinda, si kweli kwamba wakati hoja hii hatuwezi kuikosoa sana, lakini ina ukakasi unaposema tu kwamba si hatua muhimu. Mimi nafikiri ni hatua muhimu katika hatua za kwanza, japo itatakiwa kuambatana na vitu vingine ambavyo tayari vimeainishwa. Kwa mfano watu wanasema si mara ya kwanza kuambiwa mikataba hii ni mibovu. Utaona pendekezo lile la 15 tunaambiwa kwamba mikataba isiwe siri tena. Nafikiri ni hatua nzuri, na kama bunge litachukua hatua stahiki kama ambavyo tumesikia spika akithibitisha za kupitia kiuhalisia na kutoa majibu ambayo kwa kweli tunataka, nafikiri zitakuwa zinaongeza katika hatua tunaanza kuchukua.
Na nimkumbushe tu mtazamaji mapendekezo ya kamati ambayo jana iliwasilisha ripoti yake ya pili ni katika hatua ya kwanza za kuchukua sheria, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya Acacias ambayo ni kampuni ambayo Ripoti hii imeweza kwenda kufanya kazi kule ya madini. Na serikali idai kodi na makampuni yote yaliyokwepa kodi. Usafirishaji wa makinikia usitishwe mpaka kodi ilipwe. Mtambo wa kuchenjua makinikia ujengwe. Namba 5, waliohusika wote katika kuingiza mikataba wachukuliwe hatua za kisheria. Naomba niishie hapa namba 5. Waliohusika wote katika kuingiza au kuingia mikataba wachukuliwe hatua za kisheria. Hii mikataba nani anaguswa?
Nafikiri ni kwa maana ya jumla ya utendaji wa nchi ni Watanzania wote, lakini kwa sababu tuna watu ambao tumewapa dhamana ya kusimamia rasilimali za watu, hawawezi kuepa wajibu huo. Utaona tayari ripoti imetaja baadhi ya watu ambao walihusika, lakini nafikiri ingeenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba kila hata wale ambao walikuwa wanashangilia bungeni na kupiga makofi wakati sheria hizi zinapitishwa, nao wanapaswa kubeba
Unamaanisha mabunge yote yaliyopitisha mikataba hii?
mikataba hii. Ni kweli, kwa sababu si kweli kwamba hapakuwepo na kelele. Usikia rais anazungumza juu ya mkataba wa gesi na mafuta. Wapo watu ndani ya bunge walipitisha sheria ile kwa dharura, wakapiga makofi sana, wakawafrustrate wengine, wakatoka nje, hao wakabaki. Leo hii rais anasema kwamba hata ule mkataba unayo matatizo makubwa. Hawa watu wanaondokaje katika hili? Na hili ni muhimu sana. Nilikuwa najaribu, rafiki yangu mmoja huwa ananitumia mambo yaliyojiri yanayoanikiza sana kwenye magazeti ya barani Ulaya. Akaonesha tahariri za magazeti ya leo. Gazeti moja la Berliner Zeitung likaanza kuhoji uhalali wa watu wanaowakilisha Watanzania ni kwa kiwango gani wana upeo mkubwa sana, lakini wana uzalendo wa kutosha. Na wao wanathibitisha kwamba kwa sababu ya utamaduni wa kubebana, wa kulindana, wa kutokuchukua hatua pale inapostahiki, kwa sababu jambo limesemwa na mwenzako ndipo unapoliunga mkono, kwa sababu limesemwa na mwingine unalipinga bila kujali maslahi ya taifa. Wanasema kwamba Afrika itachelewa sana kupata maendeleo ambayo inahitaji na itaendelea kutegemea misaada mikubwa ambayo kwa kweli inatuingiza tena katika shimo kubwa la umaskini.
Kwa hapa Tanzania kama wao wanaandika hivyo, kwa hapa Tanzania mbunge uwe darasa la 7 ujue kusoma na kuandika ni moja kati ya sifa. Kwa hiyo hicho wanachokizungumza hapo ndo tunapoenda kwamba kunahitaji kufanyike mabadiliko wanaopitia hii mikataba, kwa sababu ni maslahi ya nchi, lazima shule iwe imepaa kidogo. Najua watu watakuwa wananifuatilia na watanitazama kivingine, lakini huu ni ukweli, kwa sababu ukiangalia hata sheria ya madini Kiswahili tu huelewi, inabidi urudie mara nyingi.
Nakubaliana na wewe Belinda. Nakubaliana na wewe. Kabisa kabisa.
Sasa je, ukirudi katika lugha nyingine tofauti au usipokuwa na upeo zaidi? Hii ni katika kuhakikisha kwamba tunawekana sawa kwa maslahi ya nchi. Namba 6 ni mapendekezo ya kamati, narudia mtazamaji. Namba 6, utaratibu wa malipo ya mrahaba ufutwe, ambao wa sasa hivi ni 3%, sio?
4%.
4% ilipandishwa kidogo kwa sheria ya madini ya mwaka 2010.
Yeah. Ndio.
Na serikali ifanye uchunguzi kuhusu mwenendo wa watumishi wa mabaraza ya kodi. BOT ifuatilie malipo ya mrahaba. Serikali ianzishe utaratibu wa ulinzi kwenye migodi. Adhabu za waliokiuka sheria ziongezwe. Hapa adhabu waliokiuka sheria ziongezwe.
Nafikiri ni zaidi
Wanaomiliki, wawekezaji,
watakaokuwa na kiuka kwa wale wanaowekezaji, lakini kwa wale pia ambao wanasimamia ndani ya nchi yetu, ndio makamishna, mawaziri, lakini na itakapobidi hata marais wanaokuwa wanahusika katika jambo hilo.
maafisa madini, makamishna, waziri, bodi zote zinahusika. Rais mwenyewe atawajibishwa kivipi?
Ndo hilo lenyewe swala la uzalendo. Watu, rais amewambia waende wakabadilishe zile sheria. Nategemea kuona wabunge wakiamua kuchukua msimamo na mtazamo wa kitaifa, kwa sababu haiwezekani waziri anaingia katika mkataba na rais, na waziri yule anakuwa anaonekana kwamba haya ndiyo matarajio ya serikali, wanatumia nguvu kubwa. Rais akiwepo anaona. Usisahau tumekuwa na waziri hapa anasema kwamba wawekezaji wa ndani wana pesa tu ya kununua, ya kuuza juisi na vitu vingine, hawana uwezo mkubwa sana wa kuwekeza katika mikataba ya aina ile. Rais anakuwepo na anaona haya, anabariki haya. Na nafikiri huu ni wakati mwafaka kama tumeamua kweli kuingia katika, kama rais anavyoita, vita hii ya kiuchumi, basi bila shaka uchumi wa nchi utangulie badala ya watu wengine.
Lakini pia waziri hawezi kutoa umiliki wowote katika uchimbaji, kusoma sheria yetu ya madini ya mwaka 2010 kama hajaishirikisha bodi. Lakini nikirudi tena kwa undani zaidi katika bodi yenyewe, waziri anahusika na uteuaji katika hiyo sheria ya madini. Hapa hili limekaa vipi?
Mimi sioni tatizo la uteuaji. Waziri kwa mujibu wa taratibu zetu ni mtu ambaye tumempa mamlaka makubwa, lakini tumempa mamlaka ya kulinda rasilimali hizo kupitia kwa wapiga kura ambao wamemweka rais madarakani. Swala la waziri kuchukua hatua hizo sioni kama ni tatizo. Tatizo ni kwa kiwango gani watu hawa wanajitofautisha na siasa hizi za majitaka ambazo zimekuwa zikichukua rasilimali zetu.
Nikukatishe, tuna mtazamaji wetu Elisanto kutokea jijini Arusha. Karibu sana.
Asante sana. Habari ya hapo studio?
Tuko salama kabisa, karibu.
Habari ya hapo studio. Ndugu, kwenye mjadala huo wabunge walishapiga sana kelele hapo nyuma kwamba mikataba hii ni mibovu.
Okay. Amemaliza nafikiri. Anasema mikataba ni mibovu.
Ni mibovu.
Lakini pia katika tukienda haraka haraka yako mengi sana. Nikifika katika swala mikataba yote iwe wazi namba 15. Hiki kilikuwa kilio cha wabunge wengi na pia hata Watanzania kwamba kile kinachosainiwa kioneshwe labda kupitia sijui wataundaje kamati, lakini wananchi waridhie pia, tuone kwamba kipi cha kuweka kipi cha kutoa, kuliko mtu mmoja kwenda kutuwakilisha. Matokeo yake tunapata sasa hivi dhahama kama hii. Na pia madaraka ya waziri na kamishna yapunguzwe. Mawaziri na makamishna wameonekana katika kanda zetu za madini labda wana mamlaka makubwa sana. Na pia swala la ajira na mafunzo kwa wazawa lizingatiwe. Lakini serikali imeshaanza kuchukulia, tunaona watu wanaenda China kusomeshwa na serikali.
Imeshaanza kuchukua hatua
Kwa hiyo pia liongezwe tu, litiliwe nguvu. Lakini fedha za mauzo za madini ziwekwe kwenye mabenki.
ya ndani.
Sasa hivi kama mchumi zinawekwa wapi?
Ya ndani. Faida zinazopatikana badala yake zinawekwa kwenye mabenki ya nje, na hiki ndio kimekuwa kilio kikubwa sana katika nchi nyingi za bara Afrika, kwa sababu rasilimali hizi ni njia mojawapo ya kutorosha mitaji kwa sababu hazina usimamizi wa ndani.
Zinawekwa mabenki ya nje.
Angalia kama nchi kama hii na soko la hisa la Dar es Salaam ambako kampuni imejirejista. Kama kampuni imejirejista pale, kwa nini isitumie mabenki haya kufanya vile? Kwa hiyo hili ni pendekezo muhimu, kwa sababu usipofanya vile ni kwamba unawapa fursa kubwa zaidi ya hawa watu kuto kuclear, na ndio maana unaona rais anasema zipo PhD 17 pale BOT, lakini mambo haya hayafuatiliwi, hayaonekani. Tatizo kubwa ni misingi na miundombinu ya kiuchumi yetu ambayo tumeiweka. Naunga mkono kabisa jambo hili, na usisahau Belinda, hii hapa sio sehemu ya kwanza nchini kwetu kubadilisha masuala haya. Nchini Botswana wamekuwa wakifanya jambo hili, na ndio maana umeona pato ghafi kwa mfano la nchi kama Botswana ni kati ya dola bilioni 16 mpaka 14 hivi, la Tanzania bilioni 48 mpaka 50, lakini pato la mtu Tanzania ni chini ya dola 1000, Botswana dola 9,000, mara saba zaidi. Sehemu kubwa inayotegemea ni madini ya almasi peke yake. Hapa kuna madini mengi sana, achana na hayo tunahitaji kila siku ambao umesikia yanatajwa kwenye ripoti, lakini bado vipato vya watu viko chini sana.
Iko chini sana.
Ndio.
Asante mchambuzi wangu humu ndani kwa Bwana Kayoza kwa kutuchambulia zaidi. Lakini mtazamaji, bado HOTMIX mjadala inaendelea. Naitwa Belinda Sentandi. Kwa sasa tunaenda mapumziko. Tukirudi pia tutapata taarifa ya Mheshimiwa Rais jana akizungumza inakuwaje BOT, Benki Kuu ya Tanzania inafanya mahesabu kwa mazao mengine, lakini katika upande wa madini haoni taarifa, hakuna taarifa inayoonekana. Kwa hiyo taarifa hii pia tutaipata baada ya mapumziko haya, usiondoke.
Hii kampuni ambayo haiko registered, nilikuwa najaribu kuangalia humu kwenye ripoti, nimefunua tu bahati mbaya kwenye ukurasa, niliona ukurasa wa 25 hapa, the legal property of Acacia Mining. Ripoti imeandikwa kwa Kiingereza. Ukisoma haya sasa mtiririko wake unaweza ukaona maajabu. The selected committee noted existence of the several communications made by Acacia Mining, na kuelezea na kuelezea, unaweza ukalia. Lakini wakaja wakamalizia, the selected committee further found that there is no record with BRELA that Acacia Mining own shares or is a holding a company of Bulyanhulu Gold Mine Limited, North Mara Gold Mine Limited, and Pangea Mineral Limited. In the absence of records about shares held by Acacia Mining with BRELA, change of name, certificate of incorporations, and the certificate of compliance, it is a clear that Acacia Mining is non-existing entity in Tanzania. Sasa unajua maswali mengi unaweza ukajiuliza sana. Tumeona matrilioni yote haya wamekuwa wakisomba, Sasa sifahamu hata BOT huwa wanarekodije hela, kwa sababu kwenye mazao ya pamba wanarekodi kwamba pamba tumeuza kiasi hiki, kwenye mazao ya korosho tumepata rekodi kwa ajili ya uchumi, kwa sababu wao ndio control ya uchumi na kadhalika. Kwenye dhahabu huku na madini haya yote hawakurekodi.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni hapo jana akipokea ripoti ya pili ya kamati ya uchumi na wanasheria kuhusiana na mchanga wa madini, mchanga wenye madini, ni hapo jana akishangaa. Na sisi Watanzania tusiokuwa wachumi tutashangaa, lakini nina mchumi humu ndani Bwana Kayoza, inakuwaje upande wa madini ya taarifa hatuzioni, lakini upande wa mazao zipo? Hili likoje kiuchumi zaidi na kiuchambuzi?
Nafikiri Watanzania wasi misinterpret kauli ya rais. Rais hamaanishi kwamba hakuna kinachoonekana katika BOT, lakini kwa upana wake na kwa kila sehemu, kwa mfano unapoangalia corporate tax, unapoangalia withholding tax, zote hizi hazionyeshi mchango wake kinaganaga kama ambavyo tutakuwa tunaonyesha katika korosho.
Okay.
Lakini kwa ujumla BOT wanaonesha hata kwenye kila ripoti zao za mwezi kwamba za mihula hizi za robo mwaka, robo ya kwanza, robo ya pili, robo ya tatu, huwa wanaonesha kwamba mchango wa madini ulikuwa hivi, kwenye gold tulipata hivi, na kwa ujumla wake.
Kota kota kwa ujumla.
Na ndio maana utaona kila temu wamekuwa wakionyesha. Nimekuambia kwa mfano ukiangalia kota ya pili ya mwaka 2016 sekta ya madini ilikuwa kwa asilimia 20, sekta ya kilimo ikakuwa kwa chini ya asilimia 3, lakini utaona mchango wake katika pato ghafi la taifa ulikuwa ni mdogo. Hata ukiangalia ripoti ya mwisho ya mwezi wa 9 mwaka 2016 ya kota ya mwisho inaonyesha mchango wa madini jinsi unavyokuwa. Wameonyesha kwa mfano mwaka 2015 utaona sekta yote ya madini changia kwenye pato ghafi la taifa trilioni 3.6 peke yake, chini ya asilimia 4 ya pato ghafi lote kwa ujumla, lakini kilimo kikachangia zaidi ya asilimia 30. Kwa hiyo wanaonyesha kwa ujumla wake, lakini rais anachokilalamika hapa, anachojaribu kuonyesha ni kwamba ukijaribu kuangalia mchangano wenyewe katika sekta ya madini, hasa ukiangalia hivyo vipengele muhimu katika sekta yenyewe ya madini, kwa kweli vinakuwa na wasiwasi mkubwa, na ni kwa nini nchi inaendelea kupoteza hivyo wakati BOT ndio wamepewa mamlaka makubwa hasa katika sera zile za kifedha. Lakini nafikiri katika hili watu wengi wanapaswa kuingia katika kuhojiwa. Utaangalia sehemu kwa mfano kama BRELA, TRA, Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa nini mambo haya yanakuwa yanatokea wakati tunajua wamekabidhiwa mamlaka ya kuwa wanafanya vile? Ukiangalia nchi zingine, kama kampuni imeshasajiliwa katika soko la hisa la nchi yenyewe, bila shaka records muhimu na za kupata na kupoteza zitakuwa zinaonekana katika benki kuu ya nchi hiyo.
Lakini kwa hivyo hii kampuni ya Acacia inaonekana haijasajiliwa. Sawa, ili ya mama ikama North Mara imechange, imebadilisha, lakini inaonekana yenyewe haijasajiliwa. Sasa inakuwaje TRA wanaweza kwa kusanya? Kuna watu walikuwa wanazungumza leo na kwa upeo wetu, na leo mchumi upo hapo utatuambia inakuwaje kampuni inaonekana haijarejistiwa alafu kodi inakusanywa, inakuwaje?
Hapa kuna swala la kusajili kampuni kama yenyewe ambayo hasa inatoka nje, lakini jambo la pili lipo ambapo makampuni mengi yamekuwa yakifanya, sio tu Acacia, wamekuwa wakibadilisha majina kama hoteli tunazoziona ama kampuni ya simu tunayoona kila baada ya muda.
Kama hoteli
Katika kubadilisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kutoka jina moja kwenda sehemu nyingine, hapa ndo kuna matatizo kati ya Barrick na kuja kwenye Acacia.
Acacia.
Inaonekana kwamba kampuni ile bado ni ile ya kizamani, sio hii ambayo ipo. Lakini ukiangalia sheria zetu ni mbaya sana. Ukiangalia fine ya kuto kufanya vile, Belinda utacheka, sio zaidi ya shilingi 5,000. Kwa hiyo swala hapa ni kubadilisha taratibu zenyewe na kanuni hasa za biashara zetu.
Au ndo maana hawajabadilisha, walijua 5,000 kwao ni kama nani, yani kama kujisogeza tu hivi, wataiweza kuili.
Kama kusogeza, lakini hii inachangia sana katika mnapokuwa na mianya ya hivyo, mnachangia uchumi wenu ambao mnakuwa mnaona ni mpana kwa njia moja, kwa sababu ya makosa madogo madogo ya faini ndogo ndogo yanakuwa yanapoteza mapesa mengi. Nilikuwa najaribu kuangalia kitabu kimoja kimeandikwa na Amy Chua kinaonyesha The World on Fire, kwamba dunia iko kwenye moto mkali. Matatizo kama haya yamesababisha nchi ya Ufilipino tunapozungumza leo iwe katika hatari kubwa ya uchumi wake. Inaonyesha chini ya watu 2% ya Wachina ambao wanaishi nchini Ufilipino wanamiliki Utajiri ambao katika sekta binafsi zaidi ya asilimia 60. Wanamiliki makampuni makubwa ya ndege katika yale manne makubwa ya kwanza, mahoteli makubwa katika nchi ya Ufilipino. Ufilipino wanaonyesha kwamba uchumi wao unakuwa ni miongoni mwa nchi 10 ambazo uchumi wao unakuwa kwa kasi kubwa sana, lakini uchumi wenyewe haumilikiwi na Wafilipino. Mchezo ya aina hii ambayo inafanyika.
Unawanufaisha watu wageni. Nikirudi katika mapendekezo ya kamati ambayo Mheshimiwa Rais yote ameyakubali bila hata kupepesa macho, ni tunakuja katika swala la mafunzo tayari, fedha za mauzo za madini ziwekwe kwenye mabenki, hili tumelizungumza. Serikali ifute ama isifanyie marekebisho katika sheria ya kodi na madini, hili nayo zifutwe ama zifanyiwe marekebisho.
Zifanyie marekebisho.
Na pia serikali itoe mafunzo ya mara kwa mara kwa watumishi wake, na pia serikali iwe inafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye migodi na kwa kila kitu, na ukaguzi sehemu zote.
Ndio, kila hali.
Haya yalikuwa ni mapendekezo 21 ambayo kamati ya wachumi na wanasheria walitoa kwa Mheshimiwa Rais hapo jana, na hii imetufunua sana. Lakini ukija ukiangalia mada yetu hapa mezani inatuambia ukusanyaji huu wote wa mapato, tukikusanya vizuri tutapunguza umaskini. Lakini tukija katika mpango wa taifa kupunguza umaskini, unatuambia kwamba bado kule kijijini hali ni mbaya, ingawaji wanategemea kilimo, wanategemea uvuvi, wanategemea kilimo cha aina zote, lakini bado hali ni mbaya.
Shughuli ndogo ndogo, ndio.
Kwa kuendelea hivi, mwananchi wa kijijini au wa kipato cha chini, mwenye mlo mmoja, wapo mwenye kunywa uji tu, tutatoka vipi?
Na hapa bado kuna matatizo katika sera zetu za kiuchumi, na si sadfa kusema kwamba sera zetu za kiuchumi zimekuwa zikipangwa kuangalia wale wa daraja la juu. Ukiangalia Vision 2025 inataka nchi yetu tu imefikia uchumi wa kati. Hotuba ya Rais ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2015 wakati anazindua bunge, asema uchumi watu wa nchi kufikia huko wawe wanaonekana kama ni wa uchumi wa kati. Lakini utajaribu kuona mipango yetu ilivyo na sera zenyewe za kutenga. Umeona tumetoka kusoma bajeti siku chache zilizopita. Utamsikiliza Waziri Mpango anakuambia kwamba uchumi wetu unakuwa na tunataka kufikia nchi ya kiwango cha kati. Lakini katika hotuba anatoa takwimu za kuonesha kwamba vipato vya Watanzania tumepunguza umaskini wa vijijini kutoka asilimia 34 mpaka 28. Hazungumzi habari ya kipato cha kati. Na ni kweli huwezi kuzungumza kipato cha kati wakati unazo rasilimali nyingi kama ambavyo tunaona nyingi ambazo zinamilikiwa na watu wachache. Takwimu zenyewe za serikali kati ya mwaka 2000 na mwaka 2012 zinaonyesha kwamba watu wa kipato cha juu Tanzania asilimia 5 peke yake walipata pato lao liliongezeka kwa dola 2300, lakini chini kipato cha chini asilimia 40 kikaongezeka kwa dola 250 peke yake katikati ya safari hii.
Nikushukuru sana Bravious Kahyoza, mchumi. Tunajua tungekuwa na muda mwingi zaidi tungezidi kuchambua mengi, lakini tumechambua hata hivyo mengi, na hasa Mheshimiwa Rais ile ripoti yake ya hapo jana na imetufunua mengi, na bado kuna discussion zitaendelea. Kama Mtanzania unaweza ukachangia. Hot Mix kwa wiki nzima tutagusa masuala ya kiuchumi kwa wiki hii, tukiwa tunajua bajeti iko kule Dodoma, bajeti kuu ya serikali mwaka 2017/18 ikijadiliwa, na pia ya upinzani pia imeshasomwa, vyote vikijadiliwa. Nikushukuru sana.
Asante sana Belinda.
Asante mtazamaji kwa kuwa na sisi kwa saa nzima. Kumbuka mijadala pamoja na habari zetu zote zinapatikana kupitia tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu. Picha huko uweze kushare na kuendelea na mjadala huu eatv.tv. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtande, takia usiku mwema.